Ndugu wapenzi, karibuni tena kwa kipindi yetu hii ya lugha ya Kiswahili. Tuliweza kuahidi mara nyingine kule ya kwamba tutazungumzia mambo gani tunatarajia kufanya na namna gani tutaifanya. Kabla ya hapo, nilipendelea nizungumzie kidogo mawazo haya yanatokea wapi. Na inatokea kutizama kidogo kufanyikiwa ina maana gani. Na tumeona ya kwamba kufanikiwa inakamata vitu viwili. Kuna mambo yenye sisi wenyewe hatujue, hatuna kitu cha kufanya chochote humo, lakini tumefanyikiwa. Na kuna mambo ingine yenye inahitaji sisi wenyewe tutumike ili tufanyikiwe. Kwenye mambo yenye sisi hatuna kitu cha kufanya chochote, kuna tena mambo mitatu humo ndani yenye tunaweza kusema inasaidia kufanyikiwa. Ya kwanza ni wakati tumezalika, mahali tumezalika, nini tulizalika na gisi gani tumezaliwa. Hayo yote si kwa uwezo wetu, hatukufanya hata kitu moja. Na kulingana na Kongo, hatukufanya chochote ili tupewe Kongo ikiwa na mali gisi iko, ikiwa na vitu vyote vyenye watu wengine wanatamani lakini hawana. Hiyo inaweza kuitwa, unaweza kuita Mwenyezi Mungu, unaweza kuita bahati, lakini mimi ninaita Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana kila mara tukianzilia hii show yetu tutakuwa tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuona ametusaidia, ametupa Kongo, ametupa nchi ina vyote. Jambo ya pili katika kipande hichi kwenye tu hatuna chochote cha kufanya, mambo ya kufanya kwenye tupo. Na kwa hiyo ni kazi ya government, ni kazi ya serikali kuandaa mahali penye wakaaji wanaweza kufanyikiwa wakiona kazi ya kufanya na je wanaweza kuifanya. Hiyo ni kazi ya government. Sasa section hii tutakuwa tunatizama namna gani tunaweza tukatumika na government ili tuweze tufanyikiwe sisi wote, kwa sababu tukifanyikiwa government naye anafanyikiwa, tunalipa tax, barabara inajengwa, hospital zinajengwa, maji safi. Na wengine watanisamehe hapa, hii sio kazi ya NGO, ni kazi ya government. Hapo tutakuwa tunazungumzia hizo opportunities na tunawajulisha nini ya kufanya, na hapo kila mtu anaweza akafanya kazi zake na anafanyikiwa. Jambo la tatu lenye mila kutoka kwa wazazi wetu, wababu zetu, wababu wa wababu zetu, hayo yote tunaileta na inakuwa na impact kwa sisi kufanyikiwa wala kutofanyikiwa. Zidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunajua ya kwamba hiyo mila imekuwa imebadilika sana kutokana na watu wamekuja kutoka nje, kutoka Europe, wakakuja kamata Kongo. Sasa sisi tukabadilika sana, na kwa leo tunafikia hapa. Kazi tutafanya kwenye show hii ni kutafuta kujua mila ya kila kabila ndani ya Kongo, ili sisi wote tuweze tukasikilizana, tujue hao watu wanakuwa hivi na sisi tuko hivi, lazima tutumike pamoja hivi. Ndio kazi tutafanya.
Kuna watu wengi
Wengi wanatumika Kongo, wanafanya business, wanafanya kazi, wanafanya kila mtu na kitu chake anafanya katika Kongo. Tutapima, tutajaribu Soma mila ya wale watu, kwa nini wanatumika hivi, kwa nini wanafanya hivi, ili tusaidie kutumika nao. So tuna kazi sasa, tutafanya hiyo, na I'm really excited kuona tutaweza kufanyikiwa huko. Tunamaliza hapo section ya mambo yenye inaweza kutusaidia tufanyikiwe bila sisi kufanya kazi yoyote ndani. Na kuna jambo ingine yenye inagusa kufanyikiwa, na hiyo hapo sasa ni kazi yenye sisi tunafanya. Baraka gani Mungu ametia ndani mwetu ili tuweze tuimanifest hapa duniani. Hii section kwenye show yetu itakuwa tunawaalika watu fulani fulani wenye wamefanyikiwa, wamefanya kazi nzuri, wamefanya business nzuri, ili waweze watusaidie moja kwa moja wamefanya je ili wafanyikiwe. Na hapo tunatumaini ya kwamba itakusaidia na wewe uweze ku just copy. Nasema hii ndio inaweza kusaidia, hayo una copy, unafanya hivyo hivyo. Kwa sababu kutafuta kufanyikiwa, fata mtu amefanyikiwa, acha wale watu wasiofanyikiwa. So tunafurahi sana kuona itakuwa mwaka mpya wenye kazi ngumu, kazi nzuri. Tunafurahi sana na tunatarajia ya kwamba mtaendelea kutusupport, mtapatia suggestions ya jinsi tunaweza kufanya kazi ili tuwapelekee ninyi kwenu content yenye kuwa na maana zaidi. Haya, asante sana kwa kuweza kutusupport. Basi tutazidi wakati mwingine.